Ni mdada ambaye kidogo mimi amenizidi umri na pia alikuwa japokuwa hakuwa mkubwa sana kwangu.
Mm.
Kipindi kile alikuwa na miaka 19.
Mm.
Alikuwa anajishughulisha shughulisha tu na biashara zake. Kwa hiyo nikitoka mimi ofisini nampitia tunaenda, maana tulikuwa tunakaa nyumbani kwao kwa wazazi wake.
Mm. Mm.
Sehemu moja Dodoma inaitwa Nkungu. Kipindi sasa tunarudi tuko njiani, mwenzangu alikuwa yuko nyuma anaongea na simu, mimi niko mbele. Tumeshuka kwenye daladala tukawa tunatembea. Tunapiga tu story. Sasa alivyokuwa anaongea na simu na mimi nikawa naendelea na mambo yangu, kwa sababu mtu akiongea na simu huwezi kumsemesha.
Mm.
Kidogo nikaona kundi la vijana wanakuja. Wananiface mimi, lakini mimi nikajua tu, si unajua vijana, nikajua tu labda wanajipitia zao, wametoka kuanga saa 2 usiku.
Ilikuwa saa ngapi hiyo? Ehe.
Basi wanaongea ongea tu kidogo tukawa tunapishana sasa. Kwa kuwa ni wengi, nikapishana na baadhi kwanza, hao wengine wakawa wanaendelea kuja. Mmoja nikashangaa tu amezunguka hivi nyuma amenishika mkono ananiambia tulia wewe. Sasa ile katika kuhamaki mwaka 2011.
Huo ni mwaka gani? Mhm.
Katika kuhamaki akaja mwingine akanikea kitu mdomoni. Basi akanikata hivi akanichota hivi mtama, nikaenda mpaka chini. Wakanibaka.
Oh,
Mm.
Yes.
pole
Asante shapoa. Kwa hiyo waliniingilia vijana wengi tu.
Walikuwa wangapi?
Maskini.
Kiukweli walikuwa wengi. Niseme maskini.
pole pole pole.
Thank you. Kwa hiyo walikuwa vijana wengi. Baada ya hapo yule rafiki yangu akawa anapiga kelele. Walikuwa wamebeba bisibisi, wamebeba baadhi ya silaha.
Mm.
Wakanijeruhi mimi shingoni na yule rafiki yangu na yeye akamkata. Akaendelea tu kupiga kelele. Baada ya kelele nyingi sana mimi nikawa siwezi kupiga kelele. Kwanza waliniwekea kitu mdomoni, alafu pia baada ya kuniona kwamba niko hoi sana, wakawa wanaanza kutawanyika sasa kwa sababu yule dada alikuwa anapiga kelele mno.
Kimbia.
Basi baada ya muda kidogo watu wakatoka kwenye majumba yao, mama wakaja pale wakanipa kanga kwa sababu walikuwa wamechana ile nguo ya chini.
Mm.
Wakanipa kanga wakanifunga. Nikamwambia hawa kwa sababu nilikuwa sina msaada wote, hakuna mtu ambaye anaweza kunisaidia mimi. Watu wakawa wanauliza sana nani anakuja kukusaidia sijui nini.
Mm.
Ikabidi nimpigie yule yule mzee ambaye ni bosi wangu. Ikabidi tumueleze ile hali ambayo ilitokea pale, akasema sawa. Akaja pale akanichukua akanipeleka hospitali ya Dodoma. Nikapewa matibabu, kesho yake nikaruhusiwa kurudi nyumbani. Lakini madaktari waliniambia kwamba napaswa kurudi baada ya muda fulani kuangalia afya yangu.
Mm.
Yes.
Mm.
Nani alikwambia hivyo?
Madaktari.
Okay,
Madaktari. Ulieni baada ya kutoka pale ulienda hospitali?
Yeah, tulikwenda kwanza polisi tukachukua PF3 kisha hospitali.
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 Ndio.
Nataka niulize hapo hapo Cherry, ni kwamba kwa nini madaktari kuambia uje kucheki baada ya miezi 3?
Ndio.
Maanake ni status ya ukimwi unakuja kupima, si ndio?
Ndio, kwa sababu wanasema kawaida mtu ukibakwa au ukipata mazingira yote hatarishi ambayo yanaweza kusababishia VVU lazima urudi baada ya muda fulani kucheck.
Baada ya muda fulani, okay.
Yes.
Ehe, kwa hiyo ukakaa baada ya miezi mitatu.
Kiukweli kwanza niseme tu ukweli, nilikasirika sana ile tukio lilivyotokea.
Mhm.
Nilijichukia kwa sababu tayari nyuma kulikuwa kuna maneno mengi yanaongelewa. Kwa hiyo niliondoka, niliamua kuondoka Dodoma nikarudi Dar.
Mhm.
Baada ya kurudi Dar nikaamua kuwa na mahusiano.